Kutoka sura 12. Hii ni habari ambayo tumeisoma mara nyingi na tumeisikia mara nyingi. Ni habari ambayo Mungu aliwaelezea wana wa Israeli kwamba sasa nataka mtoke katika hii nchi ya Misri na muende katika nchi ya Kanani. Na akawaambia kwamba kutoka kwenu kutabadilisha majira yenu, mtaanza upya. Ni wakati ambao Mungu alikuwa anataka waende kusecure territory ya kwao, watoke kwenye territory nyingine, waende kusecure territory ya kwao. Mungu akawapa utaratibu wa kufanya kwa kutumia damu ya mwanakondoo kuiachilia kwenye miimo ya milango ya familia zao. Lakini unajua ni kwa nini Mungu aliwaambia waachilie hizo sadaka kwenye miimo ya familia zao? Ukisoma sura ya pili ya kitabu cha Kutoka, neno la Mungu inasema kwamba wana wa Israeli walivyokuwa wakawa wanaongezeka, wakawa na nguvu sana. Akatokea Farao hamjui Yusufu, akatengeneza mikakati ya namna ya kuwanyongonyeza wana wa Israeli. Na mkakati mmojawapo alioufanya ni kuwa anawatoa wana wa Israeli sadaka wa kiume kwenye madhabahu yake ambayo ilikuwa ni mto. Akawaagiza wazalishaji kwamba kila mtoto wa kiume atakayekuwa anazaliwa mtakuwa mnamtupa kwenye mto. Kwa nini walikuwa wanatupa watoto wa kiume? Watoto wa kiume wanaashiria nguvu. Maana ukisoma anasema kwamba wamekuwa na nguvu sana, kuna siku watasimama kutupiga na wataungana na adui zetu, hatutaweza kuwashinda.
Amen.
Kwa cha kufanya, tunatakiwa tumalize nguvu zao. Tunamalizaje nguvu zao? Tuwaue watoto wao wa kiume, means tuharibu nguvu zao. Akaagiza kwamba kila mtoto wa kiume atakayezaliwa atakuwa anatupwa kwenye mto.
Amen.
Na ukienda wakati Mungu anaanza kuagiza yale mapigo 10, alimwagiza Musa akamwambia aende kwenye mto apige yale maji ya mto kwa fimbo yageuke kuwa damu. Mungu alichokuwa anafanya ni nini? Kumbuka kila asubuhi Farao alikuwa anaamka asubuhi anaenda kwenye mto. Ule mto ulikuwa ni madhabahu ambao Farao alikuwa anakutana na miungu ya Misri pale. Alipowaagiza kwamba watoto wa kiume wote watatupwa kwenye mto, alichokuwa anakifanya ni nini? Alikuwa anatoa sadaka wana wa Israeli, anawapa miungu ya Misri. Kwa ile ilikuwa sio tu kwamba ni agizo kwamba wawaue watoto wa kiume. Watoto wa kiume Farao alikuwa anawatoa kama sadaka kwa miungu yao. Lakini lengo lake ni nini? Alikuwa anatumia ile nguvu ya wana wa kiume wa Israeli kuimpawa miungu ya Farao ili hawa wana wa Israeli ile miungu itumike kuwanyonya nguvu, kuchukua nguvu za hawa wana wa Israeli. Ndio maana kati ya mapigo 10 ambayo Mungu alifanya, Mungu ilibidi apige ule mto, kwa sababu ule mto ulikuwa umenyonya ile damu ya wana wa Israeli, ulikuwa umebeba nguvu ya wana wa Israeli. Kwa hiyo wakati anapiga ule mto, alikuwa anapiga madhabahu ambayo ilikuwa imebeba nguvu ya wana wa Israeli. Kwa hiyo kwenye kila familia huwa kuna madhabahu ambazo kila mwaka huwa zinapewa sadaka. Kuna ambao wanatoa sadaka za watu kabisa, kuna ambao wanachinja kabisa wanyama, ng'ombe, mbuzi. Kuna ambao wanafanya sherehe kabisa. Ni vitu ambavyo tunavifanya, tumeviona na tunajua ni mila. Kuwatoa wana wa kiume wa Israeli kwenye mto ilikuwa ni agizo tu la mfalme. Ukiangalia kimwili utasema mfalme hataki wana wa Israeli wafanyeje? Waongezeke. Lakini ilikuwa ni njia ya kuilisha miungu yake. Anailisha damu ya wana wa Israeli ili ipate nguvu ya kupingana kinyume na wana wa Israeli. Na ukiangalia hicho kipindi ni kipindi ambacho Mungu majira yamefika na anamleta mtu wa Israeli atakayewatoa wana wa Israeli utumwani, atakayesimama na kuwatoa katika utumwa na kuwaingiza katika sehemu ambayo Mungu amewaandalia wakae. Kwa hiyo shetani alichokuwa anakitafuta, alikuwa anatafuta na Musa atakavyozaliwa atupwe mle mle kwenye lile ziwa ili hawa wana wa Israeli wasiweze kutoka. Kwa hiyo hata hao wenzetu wanapokuwa wanatoa kafara, wanapokuwa wanatoa sadaka, wanapokuwa wanaenda kwa waganga, wanachokitafuta ni nini? Hata sisi ambao tuko ndani ya Kristo tumebeba kusudi la Kristo. Wakati mwingine Mungu ametuamini sisi tusimame kwa ajili ya familia ili na sisi tuangamie humo humo. Ndio maana vikao vya familia vikiandaliwa vinaandaliwaga kwa watu wote waliookoka na ambao hawajaokoka.
Amen.
Sasa watu wengi ambao tumeokoka hatujuagi kama hizo ni njia ambazo shetani ameziweka kwenye familia kwa ajili ya kuchukua nguvu zetu. Anachukua nguvu zetu na kuimpawa ufalme wake kwa ajili ya kuimarisha vile ambavyo anavitaka. Sisi tunaenda tunajua kila mwisho wa mwaka tunakutana, mnakula, mnafurahi, lakini hamjui kwamba katikati yenu kuna kuhani ambaye anasimamia madhabahu za giza. Yeye amepewa maelekezo na kila kitu anachotakiwa kufanya amefanya. Wewe Wewe kuhani unaisimamia ufalme wa Mungu, hujapewa maelekezo yoyote, unachotakiwa kufanya kwa ajili ya ufalme wa Mungu hujafanya. Kwa hiyo na wewe unaangamia pamoja na wale ambao ulitakiwa uwasimamie wasiangamie. Mungu alimwagiza Musa, asema mwanakondoo atatolewa kwa ajili ya kila mwanafamilia na wanafamilia wote watamla huyo mwanakondoo. Tumeona kwamba kuna madhabahu ambazo zinainuliwa na zinawekewa sadaka kwa ajili ya kusimama kinyume na makusudi ya Mungu, lakini kwa ajili ya kuvuna kwa ajili ya ufalme wa giza. Nataka twende mbele za Mungu kuomba toba kwa ajili ya familia zetu, kwa ajili ya mitaa tunayoishi, kwa ajili ya nchi yetu, kwa ajili ya kila mtu ambaye anasimama kwa ajili ya ufalme wa giza. Wanasimama kujenga madhabahu, tuwe tunajua au hatujui. Wakati mwingine Mungu ametuonyesha lakini hatujaingia kazini. Vitu vingine Mungu amesema lakini hatuelewi. Lakini kila tunapofika mwisho wa mwaka madhabahu huwa zinainuliwa.
Amen.
Kuna wafanyabiashara wanainua madhabahu kuhakikisha kwamba unapoanza mwaka wao ndo wanauza mwaka mzima. Kuna watu wanaomiliki mashule wananyanyua madhabahu na wanatoa kafara kuhakikisha kwamba mwaka unapoanza wao ndo wanapata wanafunzi na wanafunzi wao tu ndo wanaofaulu. Na hayo ni maeneo ambayo tunapeleka watoto.
Amen.
Nao ni wafanyabiashara ambao tunakompiti nao. Ni watu ambao wanauza bidhaa ambazo sisi tunaenda kununua. Tusiposimama kwenye nafasi yetu na sisi tukaachilia nguvu ya Mungu isimame kupitia kazi ya msalaba kama madhabahu, hatutaweza kupona. Hauwezi ukasema kwamba mimi nitakaa nisimamie mapenzi ya Mungu mwaka mzima, wakati chakula unachokula chenyewe umekitoa kwa mtu aliyetoa sakafala kwenye miungu na amekuwa empowered na miungu. Duka unaloenda kununua chakula, huyo mtu ana succeed, anafanikiwa kwa sababu amekuwa amepewa nguvu na miungu mingine. Alafu unategemea wewe ule uweze kusimamia mapenzi ya Mungu.
Amen.
Tusiposimama na sisi wakati huu kuactivate nguvu ya msalaba ikasimama na kusimamia nchi na kusimamia maisha yetu, hatutaweza kusimamia mapenzi ya Mungu katika kipindi kinachokuja. Kwa tutaenda kusimama, tutaomba toba kwa ajili ya kila madhabahu ambayo imenyanyuliwa.
Amen.
Utasimama kwa ajili yako wewe mwenyewe, utasimama kwa ajili ya familia yako, utasimama kwa ajili ya mtaa unaokaa, utasimama kwa ajili ya kanisa, tutasimama kwa ajili ya taifa kwa pamoja. Kitu cha pili, tutaenda kuomba, tutaenda kunyanyua msalaba wa Yesu kinyume na kila madhabahu za giza zilizoinuliwa. Neno la Mungu linasema Yesu alikuja akafa pale msalabani. Ule msalaba ilikuwa ni madhabahu ambayo aliuweka mwili wake na damu yake kama sadaka pale. Na kila wakati tunapoutazama msalaba, tunaiangalia madhabahu ambayo juu ya hiyo madhabahu ilitolewa kafara kwa ajili yetu. Sisi hatutakiwi kwenda kuchinja ng'ombe, hatutakiwi kwenda kuchinja mbuzi. Tuna madhabahu ambayo imeshanyanyuliwa, tuna sadaka ambayo imeshatolewa juu ya hiyo madhabahu ambayo haiwezi, nguvu yake haiwezi kushindwa na nguvu ya sadaka nyingine yoyote. Ndio maana tuna ujasiri hata wakinyanyua madhabahu za giza, tuna ujasiri wa kusimama na kuzivunja na kuharibu sadaka zilizowekwa juu yake na kuharibu maneno yaliyowekwa juu yake.
Amen.
Kwa sababu gani? Tuna madhabahu ambayo ni kubwa kuliko zote na tuna kafara iliyoko juu yake ambayo ni kubwa kuliko zote, na hiyo kafara inanena mema kuliko kila kitu alichokinena kwenye madhabahu za giza. Kwa tutaenda kusimama na msalaba kama madhabahu kwa ajili ya kuharibu na kuangusha kila madhabahu zilizosimama kwenye familia, kwenye nchi, kwenye mitaa tunayoishi, kwenye ofisi tunazofanya kazi, kwenye biashara tunazofanya na kila eneo. Lakini kitu cha tatu tutakachoenda kukifanya, tutaenda kuactivate nguvu ya msalaba isimame kama madhabahu upande wetu, ambayo ni active kwenye maisha yetu, kusimamia maisha yetu, kusimamia biashara zetu, kusimamia uzao wetu, kusimamia kila kitu ambacho Mungu ametupa na ambacho Mungu anataka kukifanya kwetu. Msalaba ulishatolewa, sadaka ilishatolewa. Neno la Mungu linasema Pasaka wetu amekwisha kutolewa. Lakini lazima tutengeneze mazingira ambayo hiyo Pasaka inakuwa active kwetu na inasimama upande wetu, inabeba majina yetu. Ile Pasaka iliyotolewa katika Kutoka 12, Musa aliwaambia kwamba waandae huyo mwana kondoo na kila mwanakondoo abebe jina la familia. Ina maana ile sadaka ilikuwa na jina.
Ndio maana nasema kwamba kila mwanakondoo kwa familia. Ina maana kila familia ambao walikuwa wanaandaa hiyo sadaka na kufata maagizo kama alivyotolewa, ilikuwa ile sadaka inabeba jina lao. Ndio maana kila mahali ambapo malaika alikuwa akienda akikuta hiyo damu, anakuta kwamba familia ya fulani they are already, mauti yao imeshatolewa, hamna mauti inatakiwa kuingia. Kwa sababu ile sadaka pale kwenye mlango ilikuwa imekaa na jina la familia husika. Kwa hiyo kila mtu ambaye alikuwa ndani ya hiyo familia, mauti ilikuwa haimpati. Kwa sababu gani? Sadaka ambayo imebeba jina lake imetolewa tayari. Na ndio maana hata wakiendaga kutoa kafara, tukiendaga kukaa kwenye vikao, tukiendaga kukaa kwenye mwisho wa mwaka kama familia, tunakaa sisi watoto wa fulani. Mnakaa kama watoto wa ukoo fulani, watoto wa familia fulani, watoto wa mzazi fulani.
Amen.
Na hizo sadaka zikienda kule kwenye madhabahu zinaenda kwamba hawa ni watoto wa ukoo wa fulani, hawa ni watoto wa familia ya fulani.
Amen.